Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Akizungumza na wakulima hao kutoka mikoa yote kisiwani Pemba, mkuu wa mradi wa uzalishaji mbegu bora kutoka Kituo cha Utafiti wa Mbegu Duniani, Jeremia Sigala, katika mafunzo ya uzalishaji mbegu bora huko ukumbi wa Wizara ya Fedha Gombani Chake Chake, amesema utumiaji wa mboga mboga za asili kwa wingi unasaidia uimarishaji wa mwili na kujikinga na maradhi nyemelezi yanayokuwepo nchini.
Tanzania. Ikaonekana kwamba huyu mama aliyekula bakuli moja ya majani ya kunde amemwacha mbali yule tajiri wa mjini aliyeenda kununua karoti, sijui kabeji zote kwa mkupuo, kwa sababu zile vitu hazina virutubisho vya kutosha, ila ni vizuri na vitamu kwenye kinywa. Huyu bakuli moja ya majani ya kunde ilionekana ina virutubisho vyote anavyovihitaji kwa mkupuo, hahitaji kuongeza pilipili boga akaongeze nini, hahitaji. Ndio ukaja huu mradi kwamba tupeleke hizi mboga zenye msingi kwa lishe kwa ajili ya kusaidia jamii zetu za Kitanzania ikiwemo Pemba.
Akifungua mafunzo hayo, mkuu wa wilaya Chake Chake Abdallah Rashid Ali amewataka wakulima hao kuyatumia vizuri mafunzo hayo ili waweze kuzalisha mboga zilizo bora na zenye soko zaidi nchini.
Tunatamani kuzalisha kwa ziada ili kusudi tuweze kupata afya bora, lakini pia kama ni sehemu tu ya ajira. Mafunzo ambayo tunayapata haya, tukifanya kazi vizuri, sisi wenyewe itatusaidia, lakini pia na wenzetu wataweza kuwasaidia.
Naye afisa lishe wilaya Chake Chake Rashid Mohamed Wema amesema kuna baadhi ya wakulima wanatumia dawa za hatarishi katika upandaji wa mboga ambazo zinasababisha upatikanaji wa mboga zenye madhara mwilini.
Lakini pia kumekuwa na wimbi la matumizi mabaya ya viuatilifu. Nilipata kusikia kwamba kuna baadhi ya wakulima wanatumia hata Paranex, dawa ya ng'ombe, kwa ajili ya masuala ya mboga mboga, jambo ambalo kwa kweli ni hatari kwa afya zetu. Kwa hivyo basi tuchukue fursa hii na sisi wenyewe kuzalisha mboga ambazo hazina sumu ili kuweza kulinda afya zetu.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.